Unaangalia Miss Right of course kupitia ST Bongo ya StarTimes pekee, na kama unatumia antena basi tunapatikana kupitia channel namba 161, na kama unatumia dish basi ni channel namba 401. Kila siku ya Jumamosi, Jumapili marudio saa 8 mchana, alafu Jumanne saa 4 usiku, mpango mzima. Tunakwenda kumleta Mr. Right number 3 na wa mwisho. Mupo tayari? Pigeni makofi ya Mr. Right number 3, huyu hapa.
Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right. Hello, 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 Mr. Right. You'll be number one in my life.
Asante. Jamani, mpigeni makofi Mr. Right number 3. Sogea pale. Sogea hapo kwenye carpet hapo. Okay, Mr. Right wanakuja watu bwana.
Hey, watu wana nia ya kuoa.
Mr. Right na watu.
Hey, watu na Mr.
Yeah.
Right.
Safi bro.
Naam.
Karibu sana.
Asante.
Naomba nikupe nafasi ya kuangalia warembo. Yupo Ana mpaka kwa Isabella hapa.
Elisabella.
Huyu ni ameshaondoka. Sawa eh? Ehe. Angalia. Umemwona? Huyo ulimuona, njoo mwambie jibafu hapa. Pigeni tena makofi tafadhali.
Haya sasa. Asia.
Kisori, unakumbuka wewe ni Mkristo? Kuna wale watumishi wale wa Tareni. Wanavaga majoo kama mapadri.
Ah, watumikizi wale.
Ndio huyu jamaa wale wanao. Padri akienda sana wako hivi.
Wapiga chepeo wale ta ta.
Sasa ndio jamaa anavyokwenda hivi. Padri akipiga magoti na wao wanapiga magoti. Fresh kabisa. Ndio huyu hapa. Sasa jamani, mlikuwa mnataka watu weusi. Wale mnaotaka watu weusi sasa.
Asia weusi.
Mambo ya Asia yale.
Mambo ya Asia.
Ndio huyu hapa.
Batuli.
3 2. Yani
Kweni na hofu ya Mungu jamani, kweni na hofu ya Mungu.
njoo simama hapa.
Ah.
Simama hapa. Hawa ndo walikuwa wa kwanza kuzima taa.
Eh?
Tena amezima pa.
Pa. Kaipiga pa. Hawa. Mtumishi ana shida gani?
He is not my type.
Yaani, okay, he's not your type. Ana pungufu gani ambao limesema huwezi mvumilia hata ukisikia kihema pembeni yako mkiwa mmelala? Ana pungufu gani kubwa la kiasi hicho?
Hana mapungufu yoyote, ila tu
Au ndio mnasema he's too innocent for you. Utamchakaza.
hapana,
Anaonekana mpole sana.
Pole sana.
hapana.
Nani ngoja?
Ana.
Ana, wewe ulisema unahitaji mtu nginja nginja. Unajua wale watu wa wanaofungaga mikanda vile wale anapiga mpaka inanuka moto. Nini unamuonaje yule?
Hapana kabisa. Hapana.
Hamna.
Isabella. Vipi hapo? Hapana. Do, Tamu.
Tamu.
Vipi hapo?
Hapana. Hapana.
Kwa hiyo hapa tusitarajie. Kwa jamaa ikibidi jamaa aondoke tu.
Hapana kabisa, sitarajii.
Batuli.
Hapana.
Hata kwa kumfikiria tu, yani hata ikitokea akajieleza vizuri.
Hapana.
Kwa hata akijieleza yani asihangaike.
Hata asijieleze.
Kwa upande wangu asijieleze, labda ajaribu sehemu nyingine.
Do, bro, unajisikiaje kama hivyo? Mbona watu wanakataa sana?
Sio vibaya kwa sababu kila mtu anaona nafasi yake. Yeah, kama naona simfai it's okay kwake. Yeah, kwa sababu anayepanga ni Mungu, sio mimi.
Okay. Sawa. Diva, ulishawahi kufall au kuwa na crush na mtu ambaye hana hata time na wewe?
Yes. Hapana.
Haijawahi kutokea.
Watu huwa wanaanza kukufuata wewe au wewe ndio unawafuata?
Mara nyingi huwa wanaanza kunifuata mimi.
Na ambako umefuata wewe haujawahi kuchomolewa like?
Yaani kumfuata mwanaume mimi?
Mwanaume.
Sijawahi kumfuata mwanaume.
Haujawahi kumfuata mwanaume?
Sijawahi. I don't do that.
Okay. Luludiva, ulishawahi kuwa kwenye mahusiano kipindi kile ukiwa bado binti mdogo? Ulikuwa kwenye mahusiano na huyu kijana fulani hivi alikuwa kwenye kundi la huyu shombe shombe huyu.
Moraka.
Eh?
Moraka.
Is it Moraka? Yes, Moraka, yes. Moraka, yeah.
Jamani.
Mwenye amesema acha akae vizuri ehe.
Yuko wapi jamaa? Yuko wapi Moraka?
He's married, I think.
Eh?
I think he's married. Ameoa. Nilikutana naye miaka kama 3 hivi. Alikuwa ameoa.
Ah, alikuwa ameoa. Ah, amwasiliani tena.
No.
Na Diva akikupenda uta enjoy show.
Hatuwasiliani.
Yaani
Kwenye kipindi cha usiku jamaa alikuwa anakula airtime.
ana time
Yaani kati ya watu ambao nilikuwa najua sasa tobo lao la kwenye muziki ndo limefikia, yani anakwenda kwenye climax, ni Moraka. Yes.
Lakini alikuwa good looking.
Yes, he was a good looking guy.
Yani he is still good looking ukimwona sasa hivi ana muonekano, yes, sana tu.
Ah.
He is good looking.
Mnyamwezi sana yule mshikaji.
Sana mno. Anaitwa Mohammed jina lake halisi.
Eh, anaitwa Mohammed.
Mohammed.
Alafu Diva na mtindo wa kutumia jina.
Yeah.
Endapo akikukubali.
Yaani sio mliozoea zoea wote.
Yeah.
Na tuliishi wote yule, tulikuwa tunaishi wote. Tumeishi karibia miaka 2 pamoja.
Ah. Miaka 2 pamoja.
Kwa hiyo tukisema kama tuzungumzie ndoa ya kwanza, ile ndio ilikuwa ndoa yangu ya kwanza. Nili experience familia yenye upendo sana sana.
Wow. Okay.
Yes, mama yake, she was such a sweetheart. Mama yake ni Mjerumani amechanganyika na Mwarabu. She was such a sweetheart.
Yule shombe shombe asili ya
Yes, even the sister alikuwa anaitwa Hajra. She was amazing kabisa.
Ah. Ah. Tuambie kuhusiana na wewe na Alikiba.
Kaka umehama ghafla.
Kama haraka yani jamani, mbona ghafla sana?
Pole.
Pole.
Tuambie ilikuwaje?
Ilikuwaje mkaachana na Alikiba?
Baada ya kuanza kumsupport Harmonize, nafikiri ndo tatizo lilianzia pale.
Alivyoanza?
Nilipoanza kumsupport Harmonize. Yeah.
Oh, kwa Alikiba hakupenda wewe kumsapoti?
Harmonize.
But you
Yani alikuwa na ile team Kiba, kwa hiyo kama ulikuwa timu yake na ulikuwa mtu wake, and then by that time Harmonize alikuja alikuwa number one, najua. Actually mimi ndo nilimpa jina la number one. So Ali never liked it kabisa, yani alinitukana matusi yote unajua wewe.
Eh?
Umeona mpole yule anaongea akikasirika.
Eh?
Yeah.
Kwa yani aliweka wazi kabisa kwamba mimi nakumaini kwa sababu ya Harmonize.
Yes, it was straight up that way. Na kwa sababu za kibiashara nilimuelewa.
Na tuachane kwa sababu ya Harmonize. Okay.
No, mimi ndo nilimwacha by the way. Kwa sababu Ali unajua yuko, sijui nikwambie, mtu kwanza anajua mapenzi. Yaani kwenye mapenzi yes, ni mwanaume ambaye anaweza akakufanya fundi kabisa 100%.
Anajua. Fundi.
Ni mwanaume ambaye kweli jamani, sinasema ukweli.
Kusema ukweli ndio.
Ni mwanaume ambaye anaweza akakusababisha usiende hata kazini.
Eh?
Kabisa. Ana mahaba, yani anajua mahaba yule. Kweli. Alikiba anajua sana mahaba.
Sasa ungewaambia wanawake weusi tusisitizie sisi.
Yaani mtaalamu kabisa, fundi.
Na kwenye actually mics zako unafikiri he's the best.
Yeah, he is the best.
He's the best.
In bed, he is the best.
Yeah.
Alafu Garabi.
Yaani hapo ni kama nakojoa.
He has everything, like he's a good kisser, he knows how to comfort a woman, he knows how to make a woman happy. That man can make a woman happy 100% with no doubt. Yani fundi kwenye hicho kitengo, naomba nimpe credit zake.
Mbona kama vile Alikiba na sifa zangu?
Sema ni mtu mwenye wivu, yani ana wivu, ana wivu sana.
Ana wivu sana. Okay.
Yeah. Na ni mbinafsi pia.
Unamzungumzaje bosi wako? Unamzungumzaje bosi wako Diamond Platnumz?
Yani
Unamzungumziaje bosi wako Diamond Platnumz?
Unahama upande upi eh? Na mimi
nampenda bosi wangu. Mimi bosi wangu sio aibu kusema nampenda kwa sababu watu hawajui. Mimi na Nasibu hatujajuana jana ujuzi.
Yeah.
Nimejuana naye toka naishi Tandale.
Na nakumbuka tulikuwa tunaenda pale, Mama Dangote anatupikia chakula, nakaa naye, tuna plan the music, the program inafanyeje, kuna yani vitu vingi sana nilikuwa namsupport. Mimi ndo mtu wa kwanza kuchukua CD yake kumpelekea Gardner, kwa sababu mimi nilikuwa nasoma shule lakini nafanya kazi Clouds. Nimeanza kufanya kazi nikiwa mdogo na nimekuwa maarufu nikiwa mdogo wakati nafanya kazi pia. Kwa mimi ndo nilichukua ile CD ile yake nikampelekea Gardner katika Jahazi. Kwa sababu mimi ndo nilikuwa na produce na ku-co-host Jahazi. Ile nyimbo mara kwanza inapigwa pale Clouds, I made it happen. Mimi ndo nimeichukua nikaipeleka.
Okay.
Na nilikuwa namfahamu kwa sababu Romeo RJ alikuwa ni rafiki yetu. Tunafanya naye kazi, yes.
Clouds pale. Yeah.
Kwa hiyo alikuwa anasema mdogo wangu bwana anaimba Nasib hivi. Kwa hiyo mimi Nasib sijajuana naye juu juu. Yule ni kama ndo level ya undugu, basi kuna level ya undugu.
Yeah.
Yaani nimefahamiana naye muda mrefu yani sana kabla Tahia hajazaliwa.
Ulivyoposti kwamba unaacha kazi Wasafi Media, uliweka public na kulikuwa na comments nyingi, na mimi ni moja kati ya watu ambao nilicomment.
Yeah. Sio tu kucomment, tuliongea pia.
And of course tuliongea pia, ukanipigia tukaongea, lakini ghafla tukaona umerudi tena.
Yeah.
What happened there?
Kulikuwa na issue ya kimanagement zaidi. Sikuwa napenda. Unajua hamna kitu kibaya kama unafanya kazi sehemu alafu just because you're a celebrity kuna habari nyingi za kukandamiza. Wananchi nje wanaamini wanachokisikia au wanachokiona. Alafu wewe unakuwa huna nafasi ya kupewa nafasi ya wewe kujielezea. Ile ile issue ya kutokubalance the story. Kwa kulikuwa na a lot of defamation. Yani mtu yoyote hata alikuwa ndani au nje alikuwa anaona. Yani mtu anakuongelea vitu vibaya alafu unafanya kazi hapo hapo. Alafu unapambania brand hiyo hiyo. Usiku huo huo unaingia kwenye kipindi, mchana watu wamekuchafua.
Yeah.
Usiku unaingia kwenye kipindi. Kwa hiyo ilikuwa ni kama kazi ya kujaza maji kwenye ndoo. Kwa sababu mimi napofanya kazi, I'm doing it for myself as well.
Ndio.
I need to have a legacy siku siko duniani. Yaani mimi nataka siku nikifa kama alivyokuwa anaongelewa Amina Chifupa, walivyokuwa wanaongelewa kina sijui nani Mongi, Amina Mongi.
Yeah.
That is something that I want in my life.
Kina Tilia.
Na sio hizi story, yeah, sio hizi story za mahusiano sijui bwana yake bwana bwana. Alafu mimi sio mtu wa mabwana bwana. Kwa vile vitu vilikuwa vibaya, alafu unajua vilizidi.
Ndio.
Vilizidi sana. Kulikuwa na a lot of hate ambayo hata mtu wa nje anaiona na wakawa wanasema kabisa Diva wenzi wao hawakupendi pale. Na mimi naona kabisa hapa mimi sipendwi. Hapa mimi vipi? Lakini mwisho wa siku watu wanaangalia content na mtu ambaye ana access ya kumpeleka mwingine au kipindi mjini. Kwa mimi nilikuwa natumika, lakini katika kutumika kule mimi hamna benefit yoyote nimewahi kupata. Mimi sidhani kama nafanikiwa kwa kuchafuliwa. Nafanikiwa kwa kufanya interview kali, kufanya interview nje ya nchi, kufanya kazi zangu. Mimi nafikiri ndio kitu ambacho nahitaji. But it was more like, hey, it was too much jamani. Mpaka nilikuwa nashindwa hata kuhema. Lakini
So it means kwamba ofisini walikuwa wanakufanyia fitna.
ukiangalia kwa upande mmoja walikuwa wanaangalia content. Yani content, yani linapokuja swala la content, yani easy target ni Diva. Mimi sikuwa napenda. Kwa hiyo baadaye I think the same day ilikuwa sorted kwamba management ilishughulikia baadhi ya vitu, na hata sasa hivi nafanya kazi kwa amani, furaha na upendo. Yani sasa hivi na feel like I'm home. Sasa niko nyumbani nafanya kazi. Ile mwanzo ilikuwa no, big no, it was too much. Yani adui alikuwa anapewa nafasi kuliko mimi.
Okay. Ndio nitaka kwa hiyo kuna mabadiliko yalifanyika.
Ndio hivyo management, nilipigiwa simu.
Watu walikuwa wanakufanyia fitna wametolewa au wamepewa onyo.
Mimi sitaki mtu atolewe. Sitaki kuongelewa vile ambavyo nilikuwa naongelewa. Alafu mimi nina access ya kukuomba ubalance the story kwamba this is not right. Professionally, ukisoma media, ethics zake ziko wazi. Kumuongelea mtu vibaya, kumchafua, ujue ni kosa kisheria kabisa.
Okay.
Kwa kama unapeleka story, hakikisha una balance, yani mimi mwenyewe nahusishwa. Lakini ilikuwa ni story za upande mmoja, Diva mbaya, Diva anagombana na watu, Diva na nini, Diva patani na watu wenzio ofisini. Sasa mimi naingia usiku, naingia saa 4 kasoro natoka saa 6. Sionani na watu hata miaka miwili. Kwa sababu pale sio kwamba unaenda kila siku ofisini, unaenda wakati wa kazi yako yani.
Wakati una kazi.
Kama ni nusu saa kabla ya kazi ndio unafika pale. Kwa hiyo mimi watu wengi pale ni wafanyakazi wenzangu, sio marafiki zangu. Na ndio maana nilivyoongea na Garabi nilimsikiliza kuliko angeongea mtu mwingine.
Nisingemsikiliza. Kwa nini? Kwa sababu umeongea na mimi kwenye level ya this is about your career. You have to do this. This is not right. Sasa pale mtu wengi walikuwa wanapeleka hizo content za kunichafua, they never thought about my career. They thought about content zetu zitaenda vipi.
Ulipigiwa simu na Diamond kwamba ubaki kazini?
Niliongea na boss wangu, niliongea na yani kabisa na boss wangu, niliongea na Frank lawyer ofisi. Tena he was very disappointed. Akaniambia, "Diva, wewe boss wako anakupenda sana. Usiwe unafanya hivi." Nikamwambia mimi wameniudhi, mimi kikasirika sifikirii kitu.
Kwa maana uliaga kuacha kazi ukiwa bado hujaongea naye?
Yani hivyo. Yaani mimi nilivyoandika ile barua kuacha kazi, nimeandika saa 12:30 asubuhi nikaituma kote.
Bila kuongea nao kabisa.
Yaani nilichoka and I was so tired kwa sababu yani ni kama vile it was crazy kwa kitu ambacho kilitokea. Lakini
Huyu jamaa anaangalia kwa makini sana, anasikiliza kwa makini sana bro.
tena usikilize kwa umakini hasa.
Eh?
Saa nyingine sisi ambao tunaandikwa vitu vichafu, sio kama uko hivyo labda.
Eh.
Lakini kwa sababu watu wanaangalia content, na nafikiri ndio kitu hicho anachokifanya Maimartha.
Yeah.
Akimwongelea Diva ataenda. Sijui nani akimwongelea Diva ataenda. Yaani mi Diva ndo nimegeuzwa daraja la kupeleka watu mjini. Sasa ile inachosha saa nyingine. Kwa sababu mimi mwenyewe na mahusiano yangu na heshimu na mwanaume wangu anavyoona vile vitu vinamkwaza, kwa sababu yule kwenye sekta yake, yani sio sekta ambayo nahitajika mimi kuwa na stories zile ambazo zipo. Kwa at one point or other inakuwa inaharibu not only kwangu lakini pia kwa watu ambao tunaheshimiana, afu mtu anakuchukulia, unajua anakuchukulia Diva mimi na issue zake na issue zangu za biashara nataka niongee naye, alafu unakuta stories za ajabu ajabu, yani za ajabu mpaka mwenyewe nilikuwaga nacho. Kwa hiyo ile ilikuwa inanikera na ilikuwa inafanyika ndani ya ofisi. Sikuwa napenda.
We.
Yeah.
Mbona kama umehama kabisa yani?
Sijahama.
Eh?
Eh? Unajua
Umejifunza nini hii story? Maanake sio kwa kusikiliza kwa staili hiyo. Yaani mpaka shingo imehama hivi yani.
Hata some of the stories, mfano aliongea Juma Lokole.
Eh. Eh.
Kwanza mimi yule sio rafiki yangu.
Juma Lokole sio rafiki yako?
Sio rafiki yangu. We've never been friends. Hatujawahi kuwa marafiki. Tumefanya kazi sehemu moja. I think watu wanatofautisha kufanya kazi sehemu moja na urafiki.
Eh.
Urafiki ni kitu ambacho mimi nakichukulia serious. Sikichukulii juu juu. Yaani mpaka uwe rafiki yangu lazima tuwe na makubaliano. Kwa hiyo yeye alisema kwamba Diva akiwa hana hela ndo anakuwa vile anatishia kuondoka, kama ule Maimartha pia aliongea vile. Alafu akasema kwamba yani kwanza Diva mwenyewe anapakwenda kwenye haya maisha. Usiseme mtu hana pakwenda. Hujui mipango ya mtu kwenye maisha.
Yeah, sure. Yeah, hujui mipango ya mtu.
Huwezi kujua mtu ana mipango gani kwenye maisha.
Ajisema ndio magari mtu sio nyau.
Huwezi kusema kwamba mimi sina pakwenda, wewe hujui chochote kuhusu mimi. Unaniona kwenye mitandao kama wengine. Alafu na statement ikawa imetumika kwamba mimi nikiwa sina hela ndo nafanya vile. Hapana. Wala haikuwa inahusika na hela. Yaani money was not even part of it. Lakini kwa kilichotokea mwenyewe Garabi ulikiona, ile ilikuwa sio sahihi kabisa. So mimi nilimind kwenye engo hiyo. Kwa ile kwamba huna pa kwenda, mimi nimetoka wapi? Si nilikuwa nafanya kazi Clouds.
Yeah.
Mimi nimetoka wapi? Sinafanya biashara zangu zinaonekana live. Kwa hiyo yani wewe nani kusema sina pa kwenda? Yaani wewe nani?
And by the way, mimi ile hauna pa kwenda wakati unaaga nikasema the next stop itakuwa ni Crown. Alafu ghafla Crown pia ukaandikia barua. Tutarudi kwa ajili ya hilo. Una mambo wewe. Bwana, umejifunza nini na hii story?
Nimejifunza kwanza kudharau kwanza kwa mtu sio nzuri.
Yeah.
Yeah, kwa sababu unapomchukulia mtu kwa nje it means kwa ndani hayupo hivyo, unavyoongelea vibaya afu hayupo hivyo, it's not a good thing.
Sasa hapo hapo hawa wamekuzimia taa, hawakujui. Ndio time na watakuwa wakujue sasa. Pumbavu zao.
Wamekuchukulia poa.
Wamekuchukulia poa. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Lukman Jailan.
Nani?
Lukman
Lukman.
Lukman.
Lukman J?
Jailan.
Njelani. Wewe ni Mjaluo?
Chela.
Hapana.
Kabila gani?
Mgunya.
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 Wagunya ni watu wangapi? Watu wa wapi?
Mkoa gani huo kiongozi?
Ni wa Tanzania?
Hapana.
Ah, toka nchi gani? Uganda?
Somali.
Wewe ni Msomali?
Jamani, angalieni Msomali jamani. Jamani, badilisheni damu ya ukoo. Angalieni Msomali huyu.
Wabadilishe damu?
Damu ya ukoo.
Okay.
Hey. Anaitwa Lukman, yeah.
Lukman, unashughulika na nini bro?
Yes. Mimi nashughulika na picha mbao na stationery yangu.
Ah, unataka zile picha mbao.
Yeah.
Okay, kwa mimi nikitaka picha mbao lile likubwa nitalipata.
Unapata.
Okay. Biashara ikoje so far?
Biashara alhamdulillah, Mungu anajalia.
Nenda vizuri eh?
Ndio.
Okay. Hebu weka taja namba yako ya simu unahitaji huduma ya picha mbao.
Kwa wanaohitaji huduma picha mbao, namba yangu ni 0682 5159 25.
Yeah.
Safi. Kwa Kiswahili
Nimekupa airtime bure.
06 82 51 59 25.
anasema Swahili shida kidogo.
Swahili shida kidogo. Sio Usomali, kwa Kisomali.
Siku nyingine.
Nafasi ndio hii bro. Okay, fine. Lukman. Unaishi wapi hapa da?
Naishi Kimara.
Kimara.
Yeah.
Kimara. Sasa umesema una umri gani?
Miaka 25.
Miaka
25.
25. Hii ni tatu inakuja mbili alafu
Jamani, Msomali huyu, jamani, Msomali.
Msomali huyo.
Jamani, hao huwa wana asili ya kuwa na nini na visima vya mafuta hawa. Wewe, Juliana acha kumpandisha na kumshusha. Umeona Juliana anapompandisha na kumshusha nini anasema kisima cha mafuta. Wewe.
Diva.
Yes.
Ushawahi kuongea na Bushoke hivi karibuni?
Bosi wangu Diamond.
Bushoke.
Bushoke.
Oh, na sijaongea naye.
Haujaongea naye?
Tangia siku ile.
Sijaongea naye chochote. Sina cha kuongea naye, naongea naye nini mimi?
Okay. Eh?
Naongea naye nini?
Hana cha kuongea naye.
Sina cha.
Hauna cha kuongea, labda kama kuombana misamaha, labda kwa chochote ambacho kimetokea.
Alikuwa na enjoy nice.
Yeye alikuwa ana enjoy.
Naona yeah.
Kwa hiyo pia unataka kusema Bushoke pia amekutumia wewe kama daraja kurudi tena.
Yeah, naweza kusema hivyo, yes.
Unaweza kusema hivyo. Ndugu yetu yule unajua.
Najua ndugu yetu wa nyumbani yule, lakini sikupenda, sijapenda.
Mtu wa nyumbani yule.
Regardless, I don't, yani sina hasira naye, sina chuki naye, but sina cha kuongea naye.
Yanaongeleka haya.
Umeona amemwengage mtu juzi hapa.
Niliona, yes, kwenye
Uliona eh? Lakini hakusema kwenye kipindi.
Alikataa yani kuweka wazi mahusiano yake.
Haukupenda.
Mimi, it's not about mimi, it was about the people. Apparently, kwa waliofuatilia show watu ndio wanataka kujua mambo ya Bushoke. Sio mimi. Mimi mambo ya Bushoke hanisaidii chochote kwenye maisha.
Okay.
Yes, lakini watu wake ndio walikuwa wanataka kujua vitu vingi. Alikuwa anajibu dry, yani kama kalazimishwa kuja. Afu mimi sijamuita, niliambiwa watu watakuwepo pale, unajua. Na jinsi nilivyompokea, it was a lot of love, yani nimpokea kwa mapenzi makubwa.
Yeah.
Yes. So I was really disappointed.
Diva na vitu vingi sana. Nitakuja kwa ajili ya Crown, lakini kwa sasa tuongee na Bwana Lukman.
Sema pia nimpongeze Bushoke, sorry.
Naam.
Nimpongeze kwa step alofanya kufanya engagement, kuamua kuingia kwenye maisha ya ndoa.
Yeah. Yeah.
Yes. The woman is beautiful kwa sababu ni ndugu yetu, wifi karibu nyumbani.
Mashallah. Wow.
Hana baya.
Bwana, hiyo nataka unikatie kipande hicho. Sawa director, unikatie hicho kipande hicho cha kumpongeza Bushoke na shughuli nacho. Sasa wao anasema umwana ashwele. Sasa wewe ulikuwa kwenye mahusiano kabla, si ndio?
Ndio.
Imekuwaje uko single?
Niko single kwa sababu mwenzangu alifariki.
Alifariki mwenzako?
Yeah.
Pole sana. Haya, washeni taa sasa. Pole sana, pole sana. Labda
Na?
mwenzako mlikuwa mmeshaishi naye kwa muda gani?
Tulikaa naye miaka 3.
Mmeishi wote ama alikuwa tu girlfriend?
Tumeishi wote.
Mmeishi wote?
Yeah.
Mlifanikiwa kupata mtoto?
Hapana.
Nini kimemuondoa duniani?
Kipindi ana yani changamoto anapoenda kudeliver, I mean anapoenda kujizalisha. Yeah, alikufa mama na mtoto.
Changamoto ya uzazi.
Yeah.
Ilikuwa bahati mbaya.
Yeah.
Kwa hiyo ungekuwa baba sasa hivi.
Naam.
Okay. Nijua pole sana bro.
Umeishiwa maneno.
Asante.
Nimeishiwa power.
Lakini wewe mwanamke kwako ana nafasi gani?
Mwanamke kwangu ana nafasi gani?
Hasa akiwa mpenzi wako.
Haswa akiwa mpenzi wangu ana nafasi kubwa sana. Kwa sababu yeye hapo anakuwa ndo mshauri wa kwangu, anakuwa ndo kila kitu kwangu, ya, na anakuwa na nafasi kubwa nampa.
Diva.
Je, kwa mfano inatokea kuna wakati mwingine mtu akimpoteza mpenzi wake kama hivyo, angetamani mtu anayefuata kuwa naye awe anafanana kama yule wa kwanza.
Malizana kwanza.
Wewe kwako ikoje hiyo?
I wish that thing.
Unawishi huyu ambaye ungempata afanane na yule, wafanane vitu gani?
Ndio. Tabia
Tabia zipi?
kwanza, awe ni mtu wa dini. Kingine asiwe na matatu,
Kuisha, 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 kuisha.
asiwe na mabridge.
Na huyo ulokaa naye pembeni hapo.
Asiwe na mableach.
Diva mwenyewe asiwe na mabrichi.
Yeah.
Kuisha.
Yaani kwancha.
Kuisha.
Diva una tattoo ngapi?
Na tattoo 10.
Tattoo 10.
Yes.
Wewe.
Wapi na wapi na wapi?
Na tattoo ya kiuno, na tattoo ya mgongo, na tattoo ya mkono, na tattoo ya miguu, na tattoo ya shingo na na tattoo tena nyuma ya shingo. But they're a bit tiny, liko ndogo ndogo kwa mtu hazioni.
Ni vidogo vidogo.
Yeah. Ya kiuno ndo kubwa.
Ya kiunoni ndo kubwa.
Yeah.
Okay. Una mpango wa kuongeza tattoo?
Yeah, na mpango wa kuongeza tattoo.
Una tattoo ya ex wako?
Na sina tattoo ya ex wangu, sijawahi kumchora ex wangu.
Hujawahi kuchora?
No.
Na tattoo zako zote zina maana ama una zingine just for fun?
Na tattoo zina maana. Na tattoo ya Diamond Platnumz hii hapa. It's a real tattoo.
Okay.
Iko hapa mkononi.
Hii hapa.
M.
Yeah, it's a real tattoo.
Ameandika Diamond Platnumz.
Kaandika Diamond kwenye mabano Kisoli.
Na tattoo ya jina la mama yangu Rose.
Okay.
Okay.
Na tattoo ya Jani.
Rest in peace. Ya nani?
Yes, na tattoo ya Jani.
Jani.
Nililichora tulivyoenda Bukoba likizo. Yes, and nina tattoo ya stars, nyota. Na tattoo ya nyota yangu Gemini here.
Okay.
Yes, na tattoo ya jina langu Giselle kiunoni.
Giselle.
Yes.
Hapo mguuni kama una shanga hivi.
Yes, na tattoo ya shanga kwenye mguu.
Tattoo ya shanga mguuni.
Yes.
Hauna tattoo, mbona hauna tattoo ya Ruge?
I don't know. I never thought of it.
Huh?
I never thought of it. Kwa sababu I never thought of having tattoo of him.
You never. Yeah.
Kwa sababu Ruge is in my heart.
Okay.
Na kila siku ambayo naishi namkumbuka. Na kila nikimkumbuka najitahidi sana kutokulia.
Utatuliza.
Yeah, for real. Kwa sababu apparently he made me. Amenitengeneza kuwa Diva mnayemuona sasa hivi. Na sio peke yake, alionitengeneza wa kwanza alikuwa Gardner G. Habash, lakini Mwenyezi Mungu amemchukua. Boss Ruge Mwenyezi Mungu amemchukua. Kwa hiyo hapa najisikia kama nataka kutoa chozi, lakini I'm trying to hold it serious. Yes, amenilea kama mtoto wake, alikuwa ananipenda sana. Nakumbuka ile siku anazikwa, kuna mtu alisema unaringa sana, yule pale anazikwa. Huyo mtu maarufu kabisa, nikikutajia utaamini. Kaniambia si unaringa, baba yako alikuwa anakulinda, kwisha habari yako, yule pale anazikwa. Alafu alivyokuwa anaongea amenifuata kwenye sikio kuninongoneza, alafu ile jeneza ndo lilikuwa linashushwa Bukoba.
Nani huyo alikuwa?
Siwezi kumtaja, ni maarufu, lakini aliniumiza sana. Yaani nililia mpaka aliyekuja kunibembeleza alikuwa Miriam Odemba na Amina Ali. Kwa hiyo Boss Ruge hakuwa tu boss kwangu mimi, alikuwa ni baba, alikuwa ni mentor, alikuwa, he was my hero 100%. Na jana tu nimepost kwenye WhatsApp, nimeandika every day I'm missing you and I'm gonna mourn you till I join you. Kila siku namkumbuka sana Boss Ruge. Yani I wish angekuwepo. Nimefanya maamuzi mengi mabaya mabaya kwenye maisha toka alipoondoka duniani. Angekuwepo asingeniruhusu nifanye vitu vingi sana. Angefoka, yani Angeniongelea lugha moja tu nisingefanya baadhi ya vitu, lakini toka ameondoka duniani nimefanya vitu vingi ambavyo sio kwa akili zangu. Yaani ilikuwa nimeumia mpaka sasa hivi naumia na kifo chake.
Pole sana.
Yaani it's really hard to accept it.
Pole sana, pole sana. Na nimekuuliza hivyo kwa sababu nimeona the way ambavyo unamuelezeaga. You always, the way unavyomuelezeaga inaonekana kabisa kwamba inatoka ndani yako.
Yes. Nilifanyiwa operation ya
Na nimeshangazwa kuona kwamba hauna tattoo yake.
Yeah, niliwahi kufanyiwa operation ya tumbo.
Yeah.
Alikaa theater mpaka natolewa chumba cha theater. Hakuwa peke yake, alikuwa na watu wote wa Clouds Media walikuja pale kwa ajili yangu. To me, Clouds is my family. They will always be my family. Walikaa hospitali, walikuwa wanapishana watu. Mimi nimefanya operation ya tumbo na nilikaa nyumbani miezi 3. Boss Ruge was there.
Yeah.
Hamna mtu anaweza kureplace that kind of love. Hamna, yani kwangu mimi alikuwa ni kama baba yani.
Okay.
Yes.
Sawa. Maana machozi na mimi machozi yanalenga lenga.
Usilie.
Ah, sawa sasa bro.
Yeah.
Pole na msiba wa shemeji, na hata warembo wana huruma.
Asante.
Kwa sababu wao ni watu. Na kuonyesha kwamba wana huruma, angalia taa zinazowaka. Ngapi? Sijawahi kuona watu wakatili kama watoto.
Nyinyi ni watu makatili hamfai.
Watu makatili. Sijawahi kuona watu makatili kiasi hichi.
Hata nyewe wenye tattoo mnashindwa kuwasha kwenye tattoo, labda akabadili mawazo huyu.
Eh? Jamani, wewe Husna.
Husna.
Hata utingishiki.
Wewe Husna hujampenda Msomali?
Mi napenda kumpa pole kwanza kwa aliyomkuta.
Asante.
Ila toka mwanzo nilishasema mimi mwanaume ninayemtaka.
Hivi tukumbushe mtu gani? Si mweusi ndio huyu?
Sipendi mwanaume mweusi.
Kumbukumbu ipo. Jamani, hata hizi kamera unataka kuzidanganya jamani. Wewe unataka mwanaume mweusi. Black man huyo hapo.
Ehe, Asia. Ulisema unataka ule weusi wa ti unaong'aa Msomali. Vitu vya nani? Asia tuambie.
Asia wangu wewe number one.
Black man in the house, black mamba is here. Black build boy that here.
Kweli mweusi.
Eh?
Eh?
Ndiyo mweusi lakini
Ana shida gani?
Ukazidi.
Huyu ana maso kwa ndani, Wasomali ndio wakogo hivyo.
Eh, bwana Mr. Right.
Yeah.
Tutakwenda kumuona Golden Girl. Sawa eh?
Sawa.
Wewe ulienda kumwambia na Ndiva au ulimwambia Bafu?
Sawa.
Che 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 che.
Aha, tuambie.
Mr. Right, umemsikia golden girl wako Husna? Wewe ndio kwa ni golden girl jamani.
We.
Na umemkanda yani da.
Sasa bro.
Yes.
Hey, kumbe nikuja kwenyewe hapa. Wakati unafikiria mistari ya kumpa Husna.
Ndio.
Sawa, nisije nikapitiwa. Nipe habari ya hii defamation. Unataka kutoa, unaishtaki media. Eh?
Yes.
Kwamba imekuchafua.
Yeah.
Umefikia wapi kwanza so far?
Niliposti kwamba
Eh?
niliposti mimi mwenyewe nakumbuka the defamation letter.
Yes.
Lakini uzuri ni kwamba walinitafuta na waliongea na mimi na walifanya issue ambayo it's very legal na inaeleweka. Walikuja kwangu na walibalance the story.
Kwani wewe eh.
Yani walibalance the story and the story was aired. Na washukuru kwa hiyo. Walinitafuta kwa upendo tu, walinitafuta vizuri kiukweli.
Okay.
Crown walinitafuta vizuri, tukaongea, tukafanya kipindi vizuri, tukaeleweshana, nikatoa my side of the story, tukamaliza kwa upendo, akanipa zawadi ya wine. Basi.
Wow.
Na nafikiri hata kuposti niliwaposti. Kwa hiyo nimependa the way walifanya, wamekuwa professional, wamebalance the story, yes.
Okay. Wewe una shida na Gigy Money?
Yaani mtu ambaye hata sitaki hata kumuongelea kwa sababu nafikiri tabia yake inajulikana.
Kwa hiyo tusimtegemee Gigy Money kwenye Lovey Dovey.
Na not with me.
Tusimtegemee, labda kama host wewe.
Kama sipo, yes.
That's serious?
Very serious. Inafika kipindi unachoka, unajua eh? Unaanza kuact kama mtu mzima sasa.
Yes, yani kuna michezo mimi hainifaidishi ya mitandao, lakini kwa wasanii inawafaidisha. Kwa hiyo mara nyingi mtu akitoa nyimbo anatafuta mtu wa kumwattack ile trend, na ndo alichofanya. Sio mimi kwamba nimeamka tu, no. Ilikuwa wazi amefanya alichofanya. Kwa hiyo mimi kwanza ile kesi yake iko polisi na alishaitwa akapewa dhamana nafikiri. Yes, kwa hiyo mimi niko kwenye njia ile ile kwamba ile kesi mimi nataka ende mahakamani.
Okay.
Yes, very serious. I'm not even backing down kabisa.
Nafikiri ifike time utoe kitabu Diva. Una vitu vingi sana.
Sana.
Una vitu vingi sana.
Sana sana.
Drama za hapa na pale, I say.
Yani jamani.
Ila Diva anajisikia.
Kujisikia, what do you mean kujisikia?
Anaringa.
Yes.
I love you, girl. Eh? Eh. Yes, anaringa. Yes, anaringa.
Sana.
Diva anajisikia. Yes.
Sana, sana. Very, yani kabisa mimi I'm too selective and very picky. If I don't like you, yes, I don't like you.
You're so picky.
If I like you,
Una marafiki wangapi?
kabisa the best friend.
Best friend.
Mmoja.
Mmoja.
Duvani.
Nani?
Duvani, Duvani.
Dulivani. Yule ndo best yako?
Tumekuwa marafiki zaidi, yes, zaidi ya miaka 10 tumekuwa marafiki. Hatujawahi hata kujibizana hivi.
Like for real?
Haki ya Mungu. Duvani the actor.
Dulivani comedian.
Yes, yule.
Yaani ndo BFF wako?
Kabisa, na ana akili kuliko unavyomchukulia. Deals zangu zote kubwa kubwa, yeye ndo ananitafutiaga.
Okay. Kisoli umeshtuka kusikia kwamba Dulivani ndio BFF wake.
Tena zaidi ya miaka 10.
He is my BFF. He is my BFF. Ndio maana hata nikimposti naandika my one and only true love.
Okay.
Yes.
Ila Dulivani ni kijana mdogo sana kwa wewe kuwa best friend wake.
Sio mdogo yule, mfupi tu na mwembamba.
Ni mfupi tu mwembamba.
Yeah.
Kumbe ni mtu mzima mwenzetu.
Yes, inawezekana.
Okay.
Wewe uko surprised.
Yaani tumekuwa na urafiki zaidi ya miaka 10.
I didn't see this coming.
Hatujawahi kujibizana lolote baya. Na mimi nikikosea yule ndo anaweza kuniambia wewe unakosea. Sema perception ya watu wa nje wanavyomuona anaigiza kama mwanamke vile.
Yeah.
Wao wanamuona hivyo, wanamchukulia hivyo. Lakini ni mtu ambaye ana akili nyingi mno za maisha sana, na ana ushauri mwingi wa maisha ya maana.
Okay.
Ana upendo kupitiliza Duvani.
Qualifications za mtu kuwa diva. Mabinti wako hapa wengi wanajiita madiva. Diva anatakiwa aweje?
Yaani ujikubali, ujipende, ujikubali. Yaani wewe hivyo hivyo. Yaani mtu akikuona wewe una bipolar, wewe akuone una bipolar, lakini that is you, you earn it, you own it. Yaani you own your own empire.
You ain't give
Kabisa. Lakini pia uwe na hela.
uwe na hela.
Mwanamke lazima uwe na hela.
Diva the boss lady.
Kabisa, lazima uwe na hela.
Na hela zio za kwako, sio za kupewa.
Yaani ziwe zako, kwa sababu mwanaume anaweza akafa, akafariki, akaondoka duniani. Kama unamtegemea utaishi maisha shida sana.
Yeah.
Lakini kama we mwenyewe una hela zako mwenyewe, unaweza kuendesha maisha yako bila mtu yoyote kukuingilia. Kwa mwanamke, kwanza rule number 1 of a woman being a diva, lazima uwe a hustler.
A hustler.
Lazima uwe na pesa yako mwenyewe.
Okay.
Mwanaume asikubabaishe chochote, usiwe mdangaji.
Sio mdangaji. Maana kuna mwingine anaweza kaa yupo kitambaa cheupe anadanga, I'm a diva.
Diva.
Eh.
Hamna, lazima uwe na hela yako. Maisha haya unajua yanabadilika mno kwa wanaume. Huyo sponsor unayemtegemea akifa utadhalilika. Lakini kama unaamka mwenyewe unafanya kazi zako, unajiingizia kipato chako hata kama shilingi 2000, you are a diva. That's your own money.
Pigeni makofi kwa Diva Loveness, love the boss lady. Sasa ile time ya wewe kutema cheche, kijana wa Kisomali, imefika.
Ndio. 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 Sawa.
Wenzako wa kwanza alikuwa anaondoka hapa, akapewa nafasi akatoboa. Wa pili akachemka.
Kaondoka na nia.
Dakika za jioni, naomba nikuletee Husna. Karibu.
Ah, Husna.
Alafu Husna wife material huyu jamani. Wife material kabisa. Sogea hapo. Sogea hapo.
Husna. Husna,
Kazi kwako bro. Usiniangalie mimi. Pambana na Husna.
kuwa na huruma.
Husna. Kwanza mambo. Na kingine Husna, nimetokea kukupenda for real kutoka moyoni mwangu. Yaani naongea maneno I mean it. Nimeona una qualification za the late mke wangu na naona unanifaa katika maisha yangu, tutashirikiana, nitafanya unachokitaka, Nitakusikiliza. I need you and I mean it.
And he mean it.
Kwa nini?
Mpe mic aseme.
Msogezee mic, unasemaje? Husna.
Haiwezekani.
Haya, mrudishie mic. Diva rudi huku, eti Diva Husna rudi. Okay. Bro, kabla hujaondoka ulipofeli, ulipomfananisha na marehemu. Hapo kumfananisha na marehemu mkeo, da. Akajiona kama msukule. Anyways, mpigeni makofi Mr. Right. Asante sana Lukman. Yeah.
Ila Yanabii, wakati tunamalizia, ukiniruhusu nimuulize Diva.
Naam. Ndio.
Yes.
Diva,
Yeah.
wewe haikusumbui kuwa na mpenzi wako ambaye ni mwanasiasa, mumeo ambaye ni mwanasiasa?
Yaani wako very busy. Alafu hata maongezi yao ndio maana nilikwambia mwanzo hamna mambo sana ya yani kama vile mahaba mahaba ile mnaongea baby sijui nini. Yaani wao mazungumzo yao pia yako hivyo kiprotocol. Yaani
Yaweka kiprotocol muda wote.
hata
Kwa hiyo unamuita mheshimiwa mme wangu.
unavyoongea. Eh? Hamna, namuita baby.
Na swali la nyongeza.
Namuita baby, namuita baby. Na mwenyewe ananiita baby au ananiita mke wangu. Yeah.
Speaking of wanasiasa, huyu bwana alishawahi kudeti na Mheshimiwa Zitto Kabwe.
Mm.
Yaani Diva. Hivi Diva kwenye max tukisema tu ile mwendo kasi ile. Wanajaa?
Hapana, wapo kama watano.
Hapo kama watano.
Yes, Zitto, Ali, Moraka, huyo Mo Mohamed.
Abdul.
No, kuna yule mwingine no, yule nimechanganya habari sio.
Yupi? Yupi? Yule Harry.
Eh?
Harry.
Nani?
Harry alikuwa anaitwa.
Henry.
Henry.
Harry, eh. Wapo kama
Unamfahamu huyo?
Henry no.
watano.
Yeah.
Probably watano wanne somewhere there.
Watano wanne. Kabla ya Abdul ulikuwa na nani?
Si ndo nilikuwa na huyo jamaa mfanyakazi TRA.
Ah, TRA. Ah, washafika sita.
He was a good guy kiukweli. Nilimkosea mimi.
Washafika sita.
Sita.
No, not sita. Unajua kuna wengine wale, unajua ile ukiwa maarufu kuna zile za kulipwa ili uwe na mahusiano na mtu lakini uko kwenye kazi.
Ushafanya hizo?
Yes, nishafanya.
Habari ya mtoto vipi?
Mtoto issue yangu iko very medical. It's a medical issue. Ni issues, yes, a medical issue.
It's a medical issue.
Oh.
Na ndio maana nakwambia niliwahi kufanya operation kubwa ile mpaka Boss Ruge alikuwepo. Ile ndio ilileta matatizo hayo yote. Lakini nina uwezo wa kuwa na mtoto, ila kuna uwezekano mkubwa labda wa kupandikiza.
Okay.
Yes. Kwa hiyo muda ambao nahisi utakuwa sahihi, kama kawaida tutaendelea kushindwa, mimi mwenyewe nitafuata process ya kupandikiza.
Ah. Utapandikiza
Yes, kabisa, na sioni aibu hata kuongea hicho kitu. Nitapandikiza kwa sababu sio kitu labda nilifanya makusudi au kuna kitu kilisababisha, ni issue za kiafya.
za kiafya.
Yes, very medical issue.
Me, I wish you the best na nategemea nitakuwa uncle time ikifika inshallah.
Thank you. Yani, amin, amin, amin.
Yes, and I will love to kukuona kwenye engo hiyo ukifurahia ukiwa mtoto. Ninachoona ni kwamba utakwenda kuwa mama mzuri sana.
Sana. Kwa sababu mimi napenda watoto.
Yes, Diva, wewe una vitu vingi hatuwezi kumaliza.
Kabisa.
Njoo. Unamzungumziaje Kapinga Francis?
Najua kwa kwambia ni kuuliza.
Eh?
Francis, guys.
Francis, tuambie kuhusiana na Francis Kapinga. Ni
Francis Kapinga is my manager. Naomba mumpigie makofi.
Oh. Okay.
Siku ya kwanza tunaonana naye, hi France, aliniletea dili la milioni 5.
namuona yule pale. Yeah.
On the same day tulienda kusaini, hajaniomba hata shilingi 10. Dili la pili ndo akaniambia hapa lazima nichukue 10% yangu.
We. Yeah.
Lakini ni mtu mwema, mtu mzuri, ana roho nzuri, ana upendo sana. Mimi nimekuja hapa kwa ajili yake. Mwenyewe anajua mimi nishaitwa sana kwenye hii show. Lakini leo akaniambia, Diva, please do it for me. Alafu Mustafa nimefanya naye kazi, is a brother. Kwa hiyo nikamwambia sawa, I'll do it for you. Kwa hiyo nimekuja hapa kwa sababu pia nyinyi wenyewe nimewakubali kuwaona, asanteni for being here.
Wow.
Lakini nimefurahi kuwa na MC Garabi kwa sababu nilifanya naye kipindi cha Lavidavi once, eh?
Yeah, once, yeah.
Tumefanya kipindi cha Lavidavi. This guy here is amazing.
Yes.
Yeah. Dakika za jioni.
Jioni kabisa.
Angekuwa mwingine angenuna, angekasirika, lakini aliweza ku keep up with the show mpaka tumemaliza.
Yeah.
I really appreciate that.
Yeah.
Eh?
Thank you, thank you.
Yeah.
Yes, zaidi France na kusalute.
Yes, by the way, France ni our production manager. Yuko pale.
Eh.
Maandishi yakipanda mtaona pale. Yes, umesema nani amekuvalisha vile?
Lucid Trends.
Oya. Hii ndio episode inapokwenda kukamilika hivi sasa. Tumefurahi sana tumekuwa na Diva. We wish angekuwa pia episode ijayo and all that. Yes, ni StarTimes Kingamuzi, lakini pia ST Bongo ndo kipindi. Sasa Diva, kipindi ni Hello Mr. Right.
Yes.
Yes, mimi ni Garabi, huyo ni Kisoli. Sasa nataka utufungie ile kila vidavi.
Kila vidavi.
Yes, kila vidavi. Sogea, sogea, sogea hapa, sogea hapa, sogea hapa. Jamani tulia. Diva anafunga kipindi.
Kila vidavi.
Kila vidavi. Ila kipindi ni Hello Mr. Right.
Guys, thank you so much, very much. Ulikuwa unaangalia Hello Mr. Right, ST Bongo, StarTimes. They call me Diva. This is MC Kisuli. This is Garabi. Have a good night.
You be number one, you be number one. Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right.
Hello, Mr. Right Season 6.